Mtaanza kuumizana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kila ambaye atakuwa alishiriki ubaya atakuwa akiishi maisha ya kujihami, na yule mwingine ambaye atahisi huyu wakati wote na saa yoyote anaweza katoa siri zetu, watakuwa wakiwapunguza wenzao. Mtakuwa mkipunguzana, mkiuana ili kuendelea kuficha siri. Mwambie ubaya hautashindwa kwa ubaya, ushindeni ubaya kwa wema. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wa Tanzania na Watanganyika. Kwa maneno machache sana niweze kutoa mawazo au ushauri huu kwa Watanganyika na Wazanzibari. Kwa hali ya taifa ilipofika, ni mashauri yangu kama mtu wa Mungu kwamba tunakokwenda ni giza totoro. Tulipo ni pabaya, lakini tunakokwenda ni kubaya zaidi. Sasa kabla hatujafika mahali pabaya zaidi, tunayo nafasi ya kuitumia leo kurekebisha mambo ili tusifike huko kubaya zaidi. Jambo kubwa ambalo kwa dakika hizi chache nimependa nilishauri, utawala uliopo sasa, kwa kuwa umejipambanua kuwa na nguvu juu ya kila kitu, umejipambanua kuwa na nguvu juu ya kila kinachoitwa Mungu, umejipambanua kuwa juu ya kila anayeabudu, kila anayejiita mwema. Yaani ni dola ambayo tunaweza kusema kwamba imejipambanua kwamba imejitosha yenyewe, hakuna ambacho chaweza kuwa juu yake. Wakitoka watumishi wa Mungu kuzungumza kwa habari ya madhira na madhara ambayo yanalikumba taifa, yanawakumba watu, dola hii yenyewe imeamua kuziba masikio kwamba haitasikia. Sasa jambo kubwa ambalo mimi nimeliona ni tatizo lililopo kwenye muungano wa Tanganyika na Zanzibari. Ni muungano ambao umeupa power kubwa zaidi Tanzania visiwani, lakini kwa Tanzania bara kumekuwa ni kunyonge. Kwa kitendo cha Tanzania visiwani kuwa na serikali yake, kuwa na bunge lake, lakini Tanzania bara ina viongozi au ina serikali ambayo inahudumia Tanzania, haihudumii Tanganyika. Ina bunge ambalo linahudumia Tanzania, halihudumii Tanganyika. Ina mawaziri ambao wanahudumia Tanzania, hawahudumii Tanganyika. Lakini Wazanzibar wanahudumia Zanzibar, hawahudumii na Tanganyika. Ni muungano fulani ambao tunaweza kusema ni muungano ambao hauko sawa sawa, kwa sababu hakuna usawa hapa katikati. Ilikuwa vizuri sana kwa wakati huu tuliopo, muungano huu kama sio kuvunjwa basi ungeboreshwa, kwa kuwa haiwezekani kuvunja kwamba aliyofanya ni muasisi wa taifa, basi uboreshwe. Inawezekana kuboresha kama sheria zilizotungwa nyakati zake zinaboreshwa, zinafanyiwa amendments, basi tuna uwezo mkubwa na haki hiyo tunayo ya kuboresha muungano, kwamba Tanganyika iwe na rais wake na bunge lake na mawaziri wake ambao watakuwa wakiihudumia Tanganyika kama ilivyo Zanzibar, lakini pawepo na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hii yenyewe itakaa katikati, yenyewe itahudumia Tanganyika na Zanzibari, kama kuna maana kufanya hivyo. Lakini kwa muungano huu ambao rasilimali za Tanganyika ni za Tanzania, lakini za Zanzibari ni za Zanzibari, hivi inakuwa sio sawa.
Lakini kama tungekuwa na viongozi wa Tanganyika, wangekuwa na uchungu na sisi wa Tanganyika, na viongozi wa Tanzania wangekuwa wakibalansi mambo kwamba Tanganyika na Zanzibari mambo yawe sawasawa, mgawanyo wa mali, kwa kuwa ni muungano, nyinyi ni ndugu, mmeungana, basi wangekuwa wakisimamia rasilimali ambazo zingekuwa zinagawanywa sawasawa, zingekuwa zinanufaisha pande zote hizi mbili, kuliko hivi wengine wanaonewa, wengine waonewe, kwingine mambo yako safi, kwa wengine mambo yako safi. Hivi tunakuelekea ni kubaya. Kwa mfano, sasa hivi Rais wa Jamhuri ni Mzanzibari, ingawa alikuwa makamu wakati wa Magufuli. Magufuli alikuwa ni Mtanganyika. Ikatokea la kutokea, Magufuli akafariki. Sasa imebidi nafasi hiyo aishike aliyekuwa makamu wa rais ni Mzanzibari. Lakini hali inayokuwa inaendelea na hapa ambapo tunakuwa tumefika, na hakikishia tutaendelea kuumia sana, kwa sababu ukiangalia vifo vingi ambavyo vimetokea, kutekwa kwingi ambako kumetokea, sijaona mimi binafsi, sijaona Mzanzibari ambaye ametekwa. Ukisikia waliotekwa asilimia nitoe tu asilimia hizi za makadirio zaidi ya 90 ni Watanganyika. Ukisikia Mdude Mtanganyika, Soka Mtanganyika, kina Dionisi Kipanya ni Watanganyika, wote ambao utasikia wametekwa. Sijasikia Mzanzibari ambaye ametekwa, labda kama wako, lakini mimi binafsi sijasikia. Sasa nafikiri kama tungekuwa na rais wetu sisi wa Tanganyika, angekuwa na machungu ya dhati kutuhurumia Watanganyika, inawezekana mambo haya yasingekuwa magumu kama hivi. Lakini wasemaji wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Kama damu ni nzito kuliko maji, basi kungekuwa na namna fulani ya kujali uhai wa watu. Sasa ninalokuja kuzungumza hapa na ushauri wangu, kwa nini unabezi hapo? Viongozi wengi ambao mko kwenye mamlaka sasa hivi, wengi ni Watanganyika, lakini wakuu wetu wengi sio Watanganyika, ni Wazanzibari. Kwenye nafasi nyingi wako hao. Sasa kwa madhira na madhara ambayo yametokea sana, na kama mlishiriki kuyafanya hayo kwa kuwa hamkuwa na nguvu ya kupinga au kusema, basi nawahakikishia hayo yanakuja nyumbani mwenu. Kifo cha Jenista Mhagama liwe ni funzo kwa Watanganyika wengine, liwe ni funzo kwa Watanganyika wengine. Niwaambie, inawezekana naye aliwahi kushiriki hayo, na neno la Mungu lenyewe huwa halipindi, lilivyosema ndio hivyo hivyo. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 anasema hivi: hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitautaka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Wewe kama ulishiriki, ni Mtanganyika, ulishiriki kumwaga damu za Watanganyika wenzio au za yoyote, ni mwanadamu mwenzio, nikuhakikishie kama andiko lisemavyo, kwenye mkono wa mwanadamu ataitaka damu ya mwanadamu. Anayemwaga damu ya mwanadamu, huyo damu yake itamwagwa na mwanadamu. Sasa hivi mmevizia wananchi, mmevizia sana, mmeua sana. Sasa hili jambo linarudi kwenu, kwa kuwa malipo ya unayoyatenda sio lazima kwa umetenda wewe tu. Hata kama ulikuwa kwenye nafasi, ulikuwa na uwezo wa kutumia sauti yako kuzuia au kupinga hayo yasifanyike, basi nawe umeshiriki. Andiko katika kitabu cha Ezekieli sura 3 anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya taifa lako, nikikwambia upulize filimbi wakati wa hatari, wewe usipulize filimbi, hatari hiyo ikawakumba watu wakafa, basi damu yao itatakwa kwako. Wewe kama kiongozi ulikuwa na nafasi na ulikuwa na uwezo wa kuitumia sauti yako kuzuia au kukataa kwamba watu wasiuawe, haya yanayofanyika sio sawa, ukanyamaza mpaka taifa limefika hapa lilipofika. Basi damu za watu zilizomwagwa na wanadamu na kwako zitatakwa. Basi mambo yale yanakuja na kwako. Niwaambie, kama walivyo hawana huruma ndivyo ambavyo hawatakuwa na huruma kwako. Tena kama wewe ni Mtanganyika, basi ujue utafidia na kuumia utaumia. Ni vyema sana kuboresha muungano na ni vyema sana kuangalia namna ya kuyatuliza haya mambo yalipofika. Njia mnaiona ya kufanya nchi iweze kuwa stable, njia mnaiona. Kama watu wanalalamika uongozi mbaya, utawala mbaya, namna ya uendeshaji mbaya, wanalalamika uhai wa watu unapokwa, mnayo nafasi hiyo. Ndio njia ya kuzuia mambo haya yasiendelee. Njia inayofanya Tanzania isiwe stable mnaiona, mnatakiwa kuifunga, lakini ninyi mnaenda kufunga njia nyingine kabisa ambayo iko kinyume kabisa na mambo yanayoenda. Sasa kama mnahisi kuendelea kuumiza, kuendelea kudhuru ndio njia kuwanyamazisha watu, mnazidi kukosea. Hivyo mnavyofanya mnazidi kuongeza chuki kwa watu, na mwisho wa siku mtaanza kuumizana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kila ambaye atakuwa alishiriki ubaya atakuwa akiishi maisha ya kujihami, na yule mwingine ambaye atahisi huyu wakati wote na saa yoyote anaweza katoa siri zetu, watakuwa wakiwapunguza wenzao. Mtakuwa mkipunguzana, mkiuana ili kuendelea kuficha siri. Mwambie ubaya hautashindwa kwa ubaya, ushindeni ubaya kwa wema. Haya ni mashauri yangu kama mtu wa Mungu, ikiwapendeza mwaweza kuyafuata. Neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nanyi. Amen.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.